Pombe ni haramu, bangi aka oxygen. Na nyie watoto hivi sasa, watoto washikaji, naumia sana na ugoro. Kariakoo kuna mtaa mmoja unauzwa ugoro kutoka Nairobi. Huu wa Tanga naona umekuja division 2 sasa. Kuna ugoro kutoka Nairobi. I don't know why kutoka Nairobi. Ugoro kutoka Nairobi. Nadhani quality yake itakuwa ni konki. Itakuwa ni konki sana. Ndugu zangu katika imani wa Tanzania, naomba nikuambieni, chochote kitachoidhuru nchi hii ni kibaya kwa wananchi wa nchi hii. Mimi kama shekhe, wajibu wangu nitasema sana. Mnaweza kawaida ya kuwatisha mashekhe, umetoka wapi? Leta pasipoti yako please, njoo chukue pasipoti, alafu unione kama utanziwia kwenda kwa Mungu, alafu weka na pasipoti hii, ishi milele. Firauni yuko wapi? Karuni yuko wapi? Hamana yuko wapi? Mabosi wakubwa waliodai jabari, waliua, walifanya uovu, wako wapi? Wameishi miaka 3,000. Allah kawalamba. Tuache jeuri, tuache maasi, bangi, fegi, fegi. Ndugu zangu katika imani, mtoto wa kiume siku hizi unamkuta amevimba shavu hapo, utadhani kapigwa ndoo, kumbe ameweka fumba la ugoro. Mtoto mdogo sana. Nimekaa siku moja kwenye gari, natoka Tanga na kwenda Horohoro, nikaa kwenye siti ya nyuma, nipo kiushikaji zaidi. Jamaa yupo na paketi ya Kuben, naijua kwamba ni Kuben Pariki. Nikamwambia bana, nini mwanangu? Ambia hii, yani naelekea yule ameshaoza. Akanambia hii ni hujui? Nikamwambia mimi sijui. Ambia hii Kuben. Akaambia hii inaitwa Nairobi Sleeping. Ananiambia hivyo, inaitwa Nairobi Sleeping. Akanambia hii mwanangu, ukipiga kutoka Tanga mpaka unaingia Mombasa umelala. Nairobi Sleeping. Huu ni ulevi, huu ni ulevi. Bangi haiwezi kuwa dawa. Na kuombeni wale ambao mnazungumza kwenye mitandao, kama mnazungumza kwa jokes na kama mnazungumza kwa utani, ati watafiti wa tiba duniani wanasema ati bangi yafaa kuwa dawa. Huko duniani wameshapitisha wanamume wagongane. Watafiti hao unawategemea hawa? Watafuti urojo hawa, ni watafiti urojo hawa. Viongozi wa Tanzania, please times please, tuheshimiane na nchi yetu, tutuletee mambo ya upuuzi. Tanzania ina mapori mengi sana, tangu Allah alipoyaumba mpaka leo kuna madawa mengi sana, hamjafanyia utafiti. Why bangi? Kwa nini bangi? Hamna kitu cha kujadili, mnakula kodi yetu, mnakula kodi yetu, mnakatwa kodi yetu, mnajadili bangi. Hamna adabu, hamna adabu, hamna adabu. Msimtafutie yote, njoni, hamna adabu. Tukae wawili, hata mkija 20. Bangi ni haramu, bangi ni haramu, bangi ni mavi, mavi. Bangi ni uharo, bangi ni uharo, bangi ni kinyesi. Tuheshimiane nchi yetu sote. Nyie mnadhani msipoambiwa na viongozi wa dini mwambiwe na nani?